Tuambie
Poleni kwa kupoteza mchezo, lakini
Maoni yako kuhusiana na dakika 90.
Eh?
Maoni yako.
Mechi imekwisha, Simba tumepoteza na tunajiandaa kucheza mechi ijayo.
ndio
Full stop.
Performance unaizungumzia.
ulikuwa ni mchezo wa
Performance ilikuwa ni nzuri sana.
Performance ya mchezo. Naam.
Kidogo ni
ulivyokuwa umeuangaziaje?
Mchezo. Tulieni basi. Haya, mjipange basi. Mzee wa Boru.
Hongera kwa kumaliza dakika 90 zote, kikosi ikiwa mmepoteza mchezo wenu wa mkondo wa kwanza, mnakiangaziaje sasa kuelekea mchezo wa mbele?
Tayari kwa
Mpira umeshakwisha na mchezo wa mpira mchezo wa wazi tumeona. Tumefanya kosa, tumefunga goli moja, lakini utaona tumedominate mpira muda mrefu, tumeweza ku create chance nyingi. That is the football. Na naamini kabisa technical bench imeliona ile inaendelea kufanyia kazi, na naamini kabisa mechi inayokuja lolote linawezekana.
Mwalimu ameanza bila ya natural striker.
Shida ni nini?
Hakuna shida, that is the football. Wewe unasema shida, je, ukishinda hiyo shida inakuwa ni nini? Sasa
Kocha, tumeona mwalimu ameanza bila ya natural striker.
kwa hiyo tukacheza pungufu.
Hii imekaa. Hapana, hakuwa na namba 9 halisi. Hii moja ya mashabiki maoni yao naona kama hii mic
Mwenye filosofi ya timu ni mwalimu peke yake. Tuheshimu mwalimu na kazi yake. Nyinyi mnasema kama nyinyi mnavyoheshimu na kazi yenu ya kuzungumza, ya kuandika, kusema sio kitu gani? Au sio? Mimi naweza kuangalia kwa nini umemhoji mtu hivi?
Hapana.
Kwa sababu ndio kazi yenu. Ile ni kazi ya mwalimu. Tuheshimu kazi ya mwalimu. Na siku zote hakuna mtu anapenda matokeo mazuri kama mwalimu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuzungumza hii amefanya panga hivi amepanga. Tulicheza pungufu.
Hapana.
Tulicheza 11, tulicheza 9.
11.
That's the football.
Kiwango
Salamu alaykum.
Kiwango cha wachezaji unakizungumziaje siku ya leo?
cha unakizungumzaje?
Kuhusu nini?
Kiwango chao.
Kibu Dennis unazungumza performance yake.
Kiwango cha wachezaji wamefanya vizuri, tumepoteza mchezo kwa pamoja na tukishinda tumeshinda kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea matokeo sio wakati kunyosheana vidole. Ndio mnavyotaka vinyoshe vidole.
Hapana.
Hakuna kunyoshewa kidole. Timu imecheza vizuri, tumeperform vizuri, tumepoteza, tukajipange tuhakikishe kwamba mechi ijayo tunafanya vizuri.
Neno moja kwa mchezo ujao nchini Cairo,
Matumaini kwa upande wa mashabiki mna
Nini?
nchini Misri. Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo ujao.
Tukubali kwamba hii mechi imeshakwisha, tujipangeni. Naamini kabisa walimu na technical bench wameona matokeo yaliyotokea. Tumepoteza mechi hii, si kwamba tumezidiwa. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja, tumerudia. Lakini naamini walimu watafanya kazi yao vizuri na nahakikisha kabisa na Egypt tunakwenda kushindana na kupambana na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Asalamu alaykum.